Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea mapishi aina mbalimbali ambayo kwamba unaweza ukatayarisha breakfast, yani kiamsha kinywa, yani idea ya vyakula mbalimbali vya kutayarisha wakati wa kiamsha kinywa. Kwa hiyo kuna mahamri, maini, sambusa, viazi karai, kaimati na bila shaka chai. Mapishi ya kwanza ni mapishi ya kaimati za shira ya nje na za samli safi. Kwa hiyo tuanze moja kwa moja kwenye matayarisho. Hapo niko na unga takriban 550 grams, yani nusu uongeze na kikombe kimoja. Alafu nimetia na hamira kijiko kimoja na iliki, nitatia na vanila. Kisha nitaweka na samli safi kijiko, nitaweka na samli safi kijiko kimoja na nusu kama hivyo. Kisha nitaanza kuchanganya huku nikiweka maji. Nitaendelea kuweka maji mpaka nipate uzito unaohitajika. Kwa hiyo hapo kwa ujumla nimetumia glasi 4 za maji. Unaweza ukatumia mkono kupiga ili ichanganyike vizuri. Na huu ndio uzito unaohitajika pia. Kama mnavyoona, uzito kama huu ndio unaohitajika. Kwa hiyo baada hapo nitaufinika unga wangu ni uache uumuke au ufure. Kama unataka ufure kwa haraka unaweza ukawasha oven kisha ukaizima, ukaweka unga wako hapo ndani ili upate kufura na ule mvuke. Kama mnavyoona hapo unga wetu uko tayari, ushaumuka, yani ushafura. Hapo niko na unga wangu na kibakuli cha maji na kijiko tayari kuchoma. Kwa hiyo nitakuwa nikiweka kijiko kwenye maji huku nikifanya kama hivyo, nikitengeneza hizo round nikichoma. Hiki kijiko nakitia ndani ya maji ili unga usishike kwenye kijiko. Alafu nitaendelea kupika kaimati zangu mpaka ziwe rangi kama hii. Alafu nitazitoa kwenye mafuta. Kama mnavyoona kaimati zetu ziko tayari kuweka shira. Kwa hiyo nitaendelea na matayarisho ya shira. Kwenye sufuria nitaweka maji nusu kikombe na sukari robo. Pia nitaweka vanila. Alafu nitaacha shira iendelee kuchemka.
Nitaacha iendelee kuchemka mpaka ianze kunyatanyata. Kisha sasa nitaanza kutia kaimati zangu shira. Kwa hiyo shira niliitoa kwenye sufuria, alafu nikaweka kaimati, alafu shira nitainyunyizia kwa juu. Kama mnavyoona shira yangu imekuwa nyekundu kidogo kwa sababu nimeiacha kwenye moto kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo hakikisha ukiweka shira yako kwenye moto unaiangalia vizuri. Kisha baada hapo nitarusha rusha kaimati zangu ili kila kaimati ipate shira, na baada hapo kaimati zetu ziko tayari kama mnavyoziona. Unaweza ukaandaa kaimati hizi kwa kahawa. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kunifollow Instagram @farwatskitchen na kulike page yangu ya Facebook @farwatskitchen. Na pia msisahau kunitag Instagram ikiwa mtajaribu mapishi haya. Pia msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa mna maswali au mnahitaji maelezo zaidi. Mapishi ya pili ni mapishi ya mahamri ya nazi. Kwa hiyo mahitaji niko na vikombe 4 vya unga wa ngano, glasi moja ya maji, vijiko 2 vya mafuta, mafuta ya uto au mafuta ya kupikia, kijiko kimoja cha hamira na kijiko kimoja kidogo cha iliki iliyosagwa ama iliyopondwa. Alafu niko na vijiko 6 vya sukari na vijiko 4 vya coconut powder vya nazi ya unga. Kwa hiyo kwanza nitatengeneza shimo niweke nazi ya unga, sukari, yani kwa ufupi mahitaji yote, iliki na hamira, mafuta na maji. Nitaweka maji kidogo kidogo huku nikiendelea kuchanganya mpaka sukari iyeyuke. Kisha nitaanza kuchanganya unga, nitaanza kuchanganya kila kitu huku nikiendelea kutia maji kidogo kidogo. Nitaendelea kutia maji mpaka nipate donge kama hivyo, yani mpaka unga ushikane kama hivyo. Alafu nitaendelea kukanda, na nilitumia glass moja, ile glass moja nimeitumia yote na ikatosha. Kwa hiyo nitaendelea kukanda. Kisha nitaufinika huu unga ni uache kwa takriban dakika 10. Kisha nitaanza kufanya madonge. Kwa kiasi hiki cha unga nitapata madonge 5 makubwa na moja dogo, ambapo hilo donge moja dogo nitalifanyia tu hamri la round, yani sitokata mara 4.
Kisha nitayafunika madonge yaendelee kufura, yani kuumuka kwa takriban jisaa jizima hivi. Na kisha umuka kama hivyo, nitaanza kusukuma donge moja moja. Kisha nitakata mara 4 kama hivyo mnavyoona. Ila unaweza ukafanya shape nyingine yote unayopenda, kama round, ukatengeneza madonge madogo madogo, ukafanya mahamri ya round au mahamri ya nusu mwezi vile. Na mafuta yakishashika moto nitatia mahamri nianze kuyakanga, kuyapika. Yakiturn brown upande wa kwanza, nitageuza upande wa pili nao pia ushike rangi. Na kama mnavyoona mahamri yetu yapo tayari. Nitayatoa kwenye mafuta. Pande zote mbili zimeshika rangi. Mahamri yetu yapo tayari. Unaweza ukaandaa kwa mbaazi, chai, maharagwe ya nazi au chochote utakachopendelea. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa mna maswali au mnahitaji maelezo zaidi. Na pia kunifollow Instagram na kunitag ikiwa mtajaribu mapishi haya. Asanteni sana. Na pia msisahau kulike page yangu ya Facebook Farwat's Kitchen. Tuonane katika video itakayokuja. Na mapishi aina ya tatu ni mapishi ya sambusa za nyama. Mahitaji ni kama yafuatayo: kuna mdalasini kijiko kimoja cha chai, pilipili manga kijiko kimoja cha chai, jira au bizari nyembamba kijiko kimoja cha chai, dania ya unga kijiko kimoja cha chai na curry powder kijiko kimoja cha mezani, na ndimu ya unga au limau ya unga kidogo, lakini unaweza ukatumia limau au ndimu ya kawaida. Nyama ya kima nusu kilo iliyochemshwa pamoja na chumvi, kitunguu thomu kijiko kimoja cha mezani kilichosagwa, vitunguu maji vitano vilivyokatwa katwa vidogo vidogo, dania moja na pilipili boga moja zilizokatwa katwa ndogo ndogo. Kwa hiyo hapo nitaweka kitunguu thomu kwenye ile nyama ya kima niliyoichemsha, lakini ni vizuri zaidi ikiwa hiki kitunguu thomu utakitia wakati ukichemsha hii nyama. Hapo nilisahau ndio ikabidi nitie wakati huo, lakini haina neno. Alafu nitatia spices nizipike kwa sekunde kadhaa. Hakikisha hizi spices ukizitia huzipiki sana, sije zikapoteza harufu. Kwa hiyo nyama yetu hapo iko tayari. Nitaweka pilipili boga, dania na kitunguu maji. Na kitunguu maji, dania na pilipili boga hakikisha unazikata ndogo ndogo ndio ili zichanganyike vizuri na nyama.
Kisha changanya vizuri kila kitu. Kisha anza kuzifunga sambusa zako. Kwa hiyo utakunja manda kama hivyo, alafu uweke nyama, alafu upake unga wa ngano. Huo unga wa ngano utatia maji ukoroge vizuri, utengeneze paste. Lakini hakikisha unga wako si laini sana, yani si mwepesi sana na pia si mzito sana. Yani uwe kiasi. Na hapo kulitumika manda za tayari, yani kaki za tayari, lakini unaweza ukatengeneza mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo endelea kufunga sambusa mpaka umalize zote. Kama mnavyoona sambusa hapo ziko tayari, tayari kuchoma. Bandika mafuta motoni na yakishika moto kidogo, weka sambusa uanze kuzichoma. Hakikisha mafuta hayashiki moto sana, kwa sababu mafuta yakishika moto sana, sambusa zitafanya pele juu, alafu hazitokuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo mafuta ya kuchomea sambusa hakikisha hayashiki moto sana. Alafu weka sambusa uzikange mpaka zishike rangi nzuri ya hudhurungi, rangi ya kupendeza. Kama mnavyoona hapo sambusa ziko tayari. Kwa hiyo zitoe kwenye mafuta, uziweke kwenye hiko kidude cha tundu tundu cha kuchuja mafuta. Na baada hapo sambusa ziko tayari. Mapishi yanayofuata ni mapishi ya viazi karai vya masala kati.
Viazi nilivyovichemsha pamoja na chumvi kiasi kama hicho mnachoona. Kwa hiyo nitavikamulia ndimu. Nitavikamulia ndimu alafu niviregeshe tena motoni kwa muda mchache. Kwenye bakuli nitatia unga wa dengu kikombe kimoja, unga wa ngano kikombe kimoja, unga wa dengu kikombe kimoja na unga wa ngano kikombe kimoja. Alafu nitatia na chumvi. Chumvi utatia kiasi chako. Kisha nitakoroga vizuri. Nitie maji kidogo kidogo mpaka nipate uzito unaohitajika. Hakikisha unga wako haui mzito sana kama wa bajia na pia haui mwepesi sana. Kwa hiyo utaendelea kutia maji, nitaendelea kutia maji kidogo kidogo mpaka nipate uzito unaofaa, unaohitajika. Kisha nitatia rangi mpaka uwe kama hivyo mnavyoona. Alafu nitaendelea na matayarisho mengine. Kwa hiyo hapo niko na masala na chumvi, nitakamulia na ndimu. Unaweza ukatumia ndimu au hata limau. Kwa hiyo nitakamulia ndimu na hakikisha haiwi haiwi nyepesi, kwa sababu ikiwa nyepesi itakuwa shida kupaka kwenye viazi. Kwa hivyo hakikisha inakuwa nzito ili iwe rahisi kupaka kwenye viazi na iingie vizuri kwenye viazi. Alafu nitapaka viazi vyangu kama hivyo mnavyoona. Na baada hapo nitaanza kukanga viazi vyangu kwenye mafuta ambayo kwamba yameshika moto. Nitatia viazi kwenye unga alafu nitie kwenye mafuta kama hivyo. Na vikishakuwa tayari nitavitoa kwenye moto. Kwa sababu tulikuwa tumevichemsha, kwa hiyo havitachukua muda mrefu kwenye mafuta, kwa sababu vimeiva wakati tukivichemsha. Kwa hiyo havitachukua muda mrefu. Tutavitoa kwenye mafuta na viazi vyetu viko tayari. Unaweza ukaandaa viazi hivi kwa ukwaju, pilipili ya ndimu.
Na mapishi mengine ni mapishi ya maini. Haya maini ambayo kwamba unaweza ukalia na yale mahamri. Mahitaji ni kama yafuatayo: vitunguu maji viwili, dania, kitunguu thomu kilichosagwa pamoja na tangawizi takriban kijiko kimoja hivi cha mezani, pilipili boga, mafuta ya kupikia, pilipili manga, mdalasini na jira ama bizari nyembamba, na maini nusu kilo yaliyotolewa ngozi. Kwa hiyo anza kwa kukanga kitunguu maji mpaka kiturn golden brown. Kitunguu maji kikisha turn golden brown, weka spices. Alafu weka kitunguu thomu ukoroge, ukiache kwa sekunde kadhaa. Kisha weka pilipili boga ukoroge, uache kwa sekunde kadhaa. Alafu weka maini ukoroge vizuri. Kisha weka dania pia ukoroge vizuri. Kisha yafinike maini uyaache kwa takriban dakika 5 hivi mpaka dakika 10 ama mpaka yaive vizuri, na baada hapo maini yako yatakuwa yako tayari. Lakini pia hakikisha maini huyaachi kwa muda mrefu motoni kwa sababu huenda yakawa magumu. Kwa hiyo haya maini unaweza ukaandaa na yale mahamri. Na mapishi mengine ambayo kwamba ni muhimu sana katika kiamsha kinywa, yani breakfast, ni chai. Kwa hiyo hapa nitaonyesha jinsi ya kutengeneza masala chai. Mahitaji yanayohitajika katika matayarisho ya chai hii ni pilipili manga, iliki, mdalasini, tangawizi, maziwa kikombe kimoja na majani chai kiasi.
Kwa hiyo ndo kama mnavyoona hapo, viungo hiyo tangawizi nimeiponda na hivyo viungo nimevisaga mpaka vikawa unga kama hivyo. Kwa hiyo nitabandika maji motoni, alafu nitaweka vile viungo vyote isipokuwa majani, na baada vile viungo kuchemka vizuri nitaweka majani. Alafu nitaweka maziwa, na kwa maziwa unaweza ukatumia kikombe kimoja cha maziwa kwa kikombe kimoja cha maji. Alafu nitaacha chai ichemke itokote vizuri. Na baada hapo chai itakuwa iko tayari. Kwa hiyo unaweza ukaandaa chai hii kwa vile vyakula vingine, mahamri, maini, kaimati, viazi, na kiamsha kinywa chako itakuwa kimekamilika. Itakuwa ni kiamsha kinywa kizuri sana ambacho unaweza ukatayarishia familia yako na wakafurahi. Asanteni sana na kwaherini.